Tunajua Nyago ana wanawake ambao aliwaingiza ndani kabisa kuoa, akaleta kwao, wakadumu pale, wakaishi pale, alikuwa analala nao. Alikosea tu kusema kwamba alikuwa hajaoa. Unaona, labda angerudi mtandaoni atuambie hapana, mnisamee ni kiki tu, lakini alikosea kifupi, sababu kila mtoto wa kike aliyekaa naye pale amezaliwa na mama yake na baba yake, na yeye pia nashukuru Mungu kwa sababu na yeye anazaa. Je, mtoto wake akibebeshwa mimba au akiolewa kama alivyokuwa naoa hao wanawake wengine, alafu kesho kesho kutwa wale wanaume wakaja wakasema wale watoto wao kwamba nilikuwa sijaoa, akaenda akaoa mwanamke mwingine, ndo akaja kusema kwamba hivi ndo nimeoa. Je, yeye kama yeye mzazi wa yule mtoto anaweza kajisikiaje? Mimi kwa upande wangu tu niseme kwamba alikosea, yaani hapo kabisa alikosea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wale ni wanawake ambao alioa akaishi nao. Kwanza baadhi ya wale wanawake kuna ambao yeye aliwakatiza ndoto zao.